Black Entertainment.
Okay, what's up, what's up Tanzania? This is the Black Online Entertainment na leo nakuletea taarifa kuhusiana na jamaa mmoja ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava kutokea Dar es Salaam, lakini alikozaliwa ni Guest City, Mtwara, Tanzania. Nikukumbusha kwamba usahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye YouTube channel yetu ya Black Online Entertainment, lakini pia usisahau kunifollow Instagram kama WIRR_DREZ. Sasa Super Talent, tumetoka kwenye 2020, yani 2020, tumeingia 2021. Je, kwa mwaka huu umejipanga vipi? Umeona mashambulizi yanakuja kwa kasi sana. Mwaka huu umeanza na ngoma ya Moyo ambayo imegusa kwa kiasi kikubwa sana. Kama kuna mashairi fulani ambayo kwangu mimi yananitengenezea ile hamasa kuweza kubembeleza mpaka ndoa yangu, ya kusema kwamba siku zote huwezi kufananisha, yani huwezi kuweka bamia kuchanganya na supu. Hebu tuambie bana, 2021 umejipangaje pangaje kuhusiana na mziki kwa ujumla?
In general issue za muziki kwa mwaka huu 2021 nimezipangilia vizuri kwa sababu ndio mwaka nahisi ambao nitatoa kazi nyingi sana kuliko mwaka wowote ule, kwa sababu na nyimbo nyingi sana ndani na zinatakiwa watu wazisikilize, kwa sababu muda wa kusikiliza nahisi kama umeshafika tayari. Maana nilikuwa na rekodi naweka na rekodi naweka na shoot naweka. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasikilize muziki wangu sana, wasikilize sana, wanazingatie sana, kwa sababu kazi za kutoa ziko nyingi kuliko kawaida. Kwa hiyo nafikiri ndio mwaka wa kufanya kazi zaidi, kukaa sana yani, kwa sababu muda nahisi kama muda wa kuwa free na kufanya kazi vizuri nitakuwa nao wa kutosha.
Okay, mpaka sasa ngoma ngapi umezirekodi na ngoma ngapi umeweza kufanyia video kwa ujumla ambazo bado hazijatoka?
Ambazo hazijatoka video zipo mbili, lakini ngoma audio ni nyingi, kwa inafika hata zaidi ya ngapi, 30 na ngapi, sijui, zipo nyingi. Yani hapo ni kwa haraka haraka nimezihesabu, yani maana yake nina uwezo wa kutoa hata kila wiki ngoma moja, lakini nikafikisha hata miaka 2 naendelea tu kutoa. Kwa hiyo kwa haraka haraka zipo kama 30, lakini zipo nyingi zaidi ya hizo, na video lakini zipo mbili. Kwa hiyo nitaangalia time itakavyoruhusu, nitakuwa naendelea kutoa kulingana na time inavyoruhusu. Sasa kwamba nikiona sasa hivi naweza kutoa, natoa.
Okay, wabongo ama dunia kwa ujumla tunaamini kuwa msanii bila management inakuta ni ngumu sana kuweza kutoboa. Je, kwa upande wako management yako imejipangaje, ama tayari una management ama hauna management?
Management, unajua kuna management kujimiliki mwenyewe pia ni management, inategemea wewe unajimanage vipi au unasukuma vipi kazi yako. Lakini management wa Bongo mara nyingi ameshazoea mtu lazima awe na boss, awe na manager ambaye anaweka hela na nini, kwa hiyo inategemea na mikakati yako. Kwa upande wangu nafikiri nimejipanga, japokuwa sina management kwamba na boss anatoa hela na nini, najisukuma mwenyewe tu na mkono wangu, lakini nafikiri nitajitahidi kujisukuma ili niweze kufika sehemu, niangalie kama atatokea mtu wa kuendelea kufanya naye kazi, tutafanya kazi as management pia. Lakini kwa sasa hivi mwenyewe nahisi nimejipanga vizuri, nitaendelea kutoa kazi kulingana na energy yangu itakapokuwa inaishia, au uwezo wangu au connection zangu zitakapokuwa zinaishia. Kwa hiyo nitatoa kazi kulingana na wigo ambao wa watu niko nao pamoja na mashabiki.
Hivi ni kweli ni kwamba supu na bamia haziendani?
Haiwezekani shehe, ukiweka bamia na kuwa mboga baba. Chukua nyama tia bamia, hiyo sio supu, hiyo ni mboga. Lakini moyo wala kwa uongo sana.
Okay, tumesikiliza ngoma ya Moyo, ngoma iko vizuri sana, inafanya vizuri sana. Je, Watanzania kwa ujumla wana kipi kikubwa cha kuweza kuwaambia kuhusiana na Moyo kwa ujumla?
Nachoweza kuambia kwanza kwenye kuhusiana na Moyo, watu watege masikio sana, kwa sababu sasa hivi muziki watu wamehamia kwenye mapiano Nigeria styles na nini, watu wanaimba sana matusi, unajua? Yaani hawana ule muziki ambao Watanzania wanatakiwa kusikia, ule muziki ambao Kiswahili kimeimbwa vizuri, mashairi yamepangiliwa vizuri, maandishi yamekaa sawa, producers wamefanya kazi nzuri, sound iko vizuri. Yani unasikiliza muziki na mtu wa rika yoyote, unaweza kukaa na baba yako, mama yako, yani mtu yoyote anaweza kusikiliza naye muziki na ukaenjoy vizuri kabisa. Kwa hiyo naomba watu wanipe sikio sana la kutosha, waendelee kusikiliza kazi yangu, kwa sababu nafikiri watajifunza kitu kupitia mimi na wataangalia kipaji changu kiko kiasi gani kupitia Moyo na ngoma zingine zinaendelea kutoka.
Tumeangalia vizuri ni kwamba Tanzania kwa ujumla hatuna tuzo ambazo zinaendeshwa Tanzania, ama katika BASATA kwa ujumla hawana tuzo zote ambazo wanaziendesha. Je, kwa takwimu zako, je, kuna haja Tanzania kama Tanzania kuwa na tuzo zao maalum kwa ajili ya wasanii wake wa ndani, ama nini kifanyike?
Naam. Kwa upande wangu tuzo zina umuhimu sana, kwa sababu sasa hivi tuzo nahisi kama watu wamejiundia tuzo zao za YouTube huko na mitandaoni kwenye kustream huko, lakini nafikiri tuzo ni muhimu sana kwa sababu sasa hivi Bongo mtu ile aonekane bana, wewe jamani noma, lazima ukae number 1 trending, lazima ufike milioni viewers au streams, yani ndio hivyo mtu anapozingatia. Lakini kukiwa na tuzo nafikiri hata wasanii wengi watakuwa wanajulikana, kwa sababu tuzo hiyo mara nyingi sio lazima upendelee. Kwa kila mwaka tutakuwa tunasikia wasanii wapya, Upcoming wanakuwa pale, wale upcoming artist atachukua tuzo pale, sijui na wanakuwa wanazingatiwa, na maana akichukua tuzo upcoming mwaka huu, mwakani sio upcoming tena, maana yake ataendelea kutoa kazi, atazingatiwa, kutakuwa na upcoming nyingine, yeye anakaa kwenye mainstream, watu wanaendelea kumzingatia. Kwa hiyo tuzo zina faida sana, kwa sababu zinaongeza hata ule ufanyaji kazi. Unajua hata ile hali ya kwamba watu wanaandika andika matusi, wanaandika matusi kwa sababu tuzo hakuna maana yake, kwa sababu wanaandika matusi, wanaamini mtaa wanataka matusi, na kwa sababu mtaani watu wanapokea matusi, basi sio kile mtu anaamua kuimba matusi, anatoa ngoma yake, watu wanaona matusi fresh, wana trend nayo, wanapiga clubs mtaani, wapi, watoto wadogo wanaimba ambao hawataki kusikia matusi. Lakini kukiwa na tuzo, mtu hata ule uandishi wa kuandika matusi, kuingia tu studio, amekula vyombo vyake, anaingia studio tu anarekodi anavyojisikia, kwa sababu beat ni kali, ngoma anatoa, huu utapungua, mtu atakuwa anatuliza kichwa sasa, anaandika ngoma vizuri, anajipangilia, anajua kabisa hii kazi ikija kutoka, na maanisha hata kwenye tuzo naweza nikaingia. Muziki utakuwa unajipa vizuri sana.
Bongo Flava kwa Kiswahili maana yake ni kwamba ladha za kibongo. Na sasa hivi tumeona Watanzania wengi hasa ni wasanii wanapenda sana kuchanganya nyimbo zao na Kiingereza.
Naam.
Je, ina athari gani kwenye lugha ya Kiswahili kwa sasa hivi?
Kwa lugha ya Kiswahili kama mtu ataamua kuimba Kiingereza ngoma nzima itakuwa ina shida, lakini kama mtu atakuwa ameimba Kiswahili amechanganya na Kiingereza itakuwa ina faida, kwa sababu Kiswahili bado kipo kwenye wimbo wake, lakini pia atakuwa anatengeneza soko kwa watu wengine ambao hawajui Kiswahili, kwa sababu mtu anaweza akasikiliza ngoma yake akaipenda, lakini akisikia imeimbwa kwa lugha yake au lugha ambayo yeye anaijua kuizungumza vizuri au kuisikia akaelewa kimeimbwa kitu gani Kiingereza, ataendelea kuipenda zaidi, kwa sababu kutakuwa kuna mistari ambayo yeye anaweza kuisikia. Ile mistari ambayo yeye atakuwa anaisikiliza vizuri, anaielewa vizuri, itamfanya aendelee kusikiliza ngoma na kumzingatia msanii na kujua labda anatoka Tanzania, kwa sababu Kiswahili kimeimbwa kule humo ndani kitakuwa kuna Kiswahili kimeweka pale, kwa hiyo itakuwa inafanya kazi inakuwa rahisi zaidi kupromote. Lakini kama ataimba Kiingereza mwanzo mwisho kwa upande wa Kiswahili inakuwa sawa, kwa sababu mpaka mtu aje kusikia kujua kwamba huyu msanii wa Tanzania, labda mtu yuko Ghana, yuko wapi, anasikiza kazi ya upcoming au msanii mwingine mkubwa wa Tanzania, lakini Ghana hawamjui, anasikiza tu ngoma na inakuwa shida kujua kwamba huyu ametoka Tanzania, atajua labda tu Nigeria au mtu wa kutoka Ghana pia kwao. Lakini Kiswahili kikiwepo itakuwa inaendelea kusaidia.
GITAA, sio Guitar Super Talent kutokea Kusini. Watu wanapenda sana sauti yako jinsi ilivyo. Unaweza ukawapa radha kidogo.
Naona siku imekuwa ngumu na hata sijui nifanye nini, naishia shika kichwa, maana ulichofanya sikudhani, najiona zoba kukupa moyo upendo wangu, kama nilifosi bahari kujaza sukari, nilijidanganya bure, bamia na supu wapi na wapi, nilijichuza bure, wenzangu kuwa nami, bora ningekupotezea, umevuruga akili yangu, najuta kuzisikiliza hisia, mie moyo wangu moyo we.
Okay, neno la mwisho kwa Watanzania kwa ujumla.
Kama mtu hajanifollow Instagram, hajasubscribe YouTube channel yangu YouTube, natumia Gitaa Super Talent, akabonye sehemu ya kusubscribe ili aendelee kupata content ambazo zinaendelea kuziupload siku mpaka siku. Lakini Instagram natumia gitaa_supertalent, yani gitaa ya GITAA_supertalent. Tuendelee kusomana vizuri, tuendelee kusapotiana, tuendelee kusikilizana, tuendelee kupeana energy ili tuendelee kusukuma talent zetu kila siku.
Okay, asante sana mzee. Okay, kutokea kusini mwa Tanzania anaitwa GATAA Guitar Super Talent ambaye sasa hivi makazi yake makubwa yako jijini Dar es Salaam, anafanya zake mziki pale alafu anakuwa safi na salama. Mimi naitwa B4 Big Bro Black, alafu namalizia na Boy, watoto wadogo waelewe michezo, nimemaliza.
Black Entertainment.